Ninaenda kukutana na watu kadha wa kadha pale Ongwaro. Unajua mimi ni mmojawapo ya wale wanawake ambayo wanaheshimika sana pale.
Yes.
Ukiingia pale tu Ongwaro useme tu natafuta kwa Wilo, hata watoto tu ndo watakimbia wakikuonyesha kwa Wilo.
Ndio. Ndio.
So napenda kukaa na tusichana nini nini, napatiana advice, na nimekuja kugundua ya kwamba wasichana wadogo wanalalamika sana mambo ya relationship.
Ndio. Mm.
Wasichana wanasema jamani, kupata tu chali inakuwa ni ngumu sana.
Mm.
Namwambia hebu nipatie siku yako vile inakaa.
Mm.
Kwa hivyo nimekaa na wasichana kadha wa kadha, nikajua shida iko mahali.
Mm.
Nimesema leo nataka kukuja nipatiane advice kwa wasichana wadogo wadogo ambayo wanaona ni kama hakuna wanaume wanaoangalia.
Mm. Mm.
Number one, unanisikia?
All right. Number one.
Unasindanga tu ukijilinganisha na watu wengine. Yaani wewe unasema mimi nakwambia nikipata tu chali tu anafanana kama Otile Brown hivi, ah, mimi nitakuwa sawa.
Mm.
Nataka chali kama Otile Brown anafanana.
Uh-huh.
Hapo utakuwa umenoa, umenoa, umenoa.
Ndio.
Namba 2, hujiamini. Wacha nikwambie Mwakideu, kwanza wanawake, mtu akikwambia oh my God unakaa smart, usiseme aki, imagine na sijaoga.
Yes.
No, unaharibu.
All right.
Chukua compliment. Mtu akikwambia oh my God you look very beautiful, ah, akiwacha na hata leo sijajipaka makeup, ichukue useme thank you, thank you very much.
Yes. Uh-uh. Kabisa. Oh yes.
Unanisikia vizuri?
Yes.
Yaani vitu kama hizo ndo zinatoa mwanaume roho inatoka.
Yes.
Yeah, akikupatia compliment na we bado unataka kusema vile oh hey, kabisa.
Yes, yes. Unai water down ile compliment. Mm.
Number 3, Mwakideu, wewe unakuanga tu mtu wa kukaa kwa nyumba.
Ndio. Mm.
Umetoka kasi nyumbani, nyumbani kasi, kasi nyumbani. Hata Sunday ukienda kwa kanisa, jiperambulate pale kwa kanisa kidogo, tembea tembea, mwambie hello brother Steven, ah, brother Paul, na wewe pia umefika kwa kanisa.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa.
Usikuwe tu ati kanisa imeisha tu hivi, may the Lord be with you. Ukisema tu amen amen, ni kama umebeba kibeti ukitoka, hiyo hautapata.
Mm. All right.
Kitu kingine, lazima ujijali vile unafanana, Mwakideu.
Ndio.
Lazima ujijali vile unafanana. Huwezi kuwa unakulanga tu kazi yako ni kurarua, ni kama ni Christmas.
Ndio.
Ni kama ni Christmas, wewe kila siku kazi yako ni kurarua tu.
Ndio.
Number 5, Mwakideu, na ya mwisho kabisa.
Yes.
Oh, me I just want a guy who is tall, dark and handsome. Wewe mwenyewe unafanana kama Nebukadnezar.
Eh.
Haiwezi Mwakideu, haiwezi.
Eh. Eh. Eh.
Wewe ile ambayo Mungu umekuletea kwa njia, iwe ni Dickson, iwe ni Kevo, chukua niwaambie Mungu, Mungu asanti yao.
Yes. Eh. Yes. Eh, kabisa.
Asanti kwa huyu umeniletea.